Pamoja na kikundi cha Ikuu. Ni mimi Matoleo Birunga mtumishi. Tunapanda tena jukwaani ili kulijibu ulizo lililoulizwa na wasikilizaji wetu. Kwanza namshukuru mama aliyepata nia ya kuuliza ulizo tutakayoijibu siku ya leo. Nao ukiwa na ulizo kuhusu imani yako, kuhusu Biblia, kuhusu neno lililoandikwa katika Biblia, labda unalisoma au lielewi, tafadhali pata kuuliza. Ni hiyo usaidizi tunaotoa hapa katika kipindi cha Fuata Biblia Ikuongoze pamoja na kikundi cha Ikuu. Ukiwa na ulizo, uliza kabisa. Uliza. Sasa na hapa mama aliuliza ulizo. Mama hapa aliuliza ulizo. Sasa na ni hiyo ulizo tutakayoijibu sasa hivi. Anauliza, je, ni lazima mwanamke au binti Mkristo kuvaa kitambaa kichwani? Anauliza. Mama anauliza. Kwanza mama nakushukuru kwa kuuliza ulizo kama na hii. Na ninaamini ulizo yako itakuwa usaidizi kwa watu wengine. Ninaamini hata wengine wakina mama, ninaamini hata wanauliza kama na hii. Asa nakushukuru sana kwa kuuliza ulizo kama na hii. Anauliza, je, ni lazima mwanamke au binti Mkristo kuvaa kitambaa kichwani? Asa ni hiyo ulizo tutakayo ijibu leo. Ni hiyo ulizo tutakayo jibu leo. Na niko na mtumishi Pastor Palale atakaye ijibu hiyo ulizo. Na tutaijibu kutokana na Biblia. Tutaweka verse pale vile ili na wewe upate kusoma, upate kuelewa. Na jibu kama na hili halitatoka katika mafikara yetu sisi, mafikara yetu binafsi hapana, bali itatoka katika neno la Mungu. Basi karibia tupate kujifunza funzo fulani kutoka hii ulizo. Karibuni.
Karibu tena wasikilizaji wote wa kikundi cha Fata Biblia na Biblia Ikuongoze pamoja na kikundi cha Ikuu. Tunawakaribisha nyote tena kwa kulisikiliza neno la Mungu na kulifuata neno la Mungu ili upate kujengeka kiimani na kiroho. Tunakaribisha kila yeyote aliye na swali wala aliye na maulizo, na usisikie aibu yoyote katika kuuliza, kwa sababu ukisikia aibu hauwezi kujengeka kiroho. Lakini uliza swali lolote ulilo nalo katika Biblia na swali lolote ambalo haulielewi vizuri, ili upate kufahamu vizuri, nasi tutakujibu swali hilo ambalo umeliuliza. Kwa hiyo umekaribishwa kabisa ili upate kuuliza swali yoyote ulio nayo. Na Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu na Mkristo yoyote kwa kuuliza maswali yako. Amen.
Jambo Pastor Palale.
Jambo sana.
Karibu tena hapa kwenye kikundi cha Fuata Biblia Ikuongoze pamoja na kikundi cha Ikuu.
Ndiyo, ndiyo.
Tena kufuatana na kawaida yetu tumepata tena ulizo kutoka wasikilizaji.
Ndiyo.
Ndiyo, na ni hiyo tutakayo ijibu siku ya leo.
Ndiyo.
Sasa mama ni ulizo inayotoka ni mama anauliza, anapenda kujua.
Ndiyo, ulizo ni nzuri sana. Sijui kama tunaweza kuijibu sasa.
Ndiyo, ndiyo.
Ndiyo, asante sana. Kwanza ninampongeza huyo mama. Ninasema ya kwamba Mungu ambariki sana kwa ajili ya kuipata ulizo hiyo na kuiuliza.
Ndiyo kabisa.
Na pia Mungu awabariki wote ambao wanaosikiliza na wanaofuata kipindi cha Fuata Biblia Ikuongoze. Na tutakwenda kuijibu sasa swali ambayo mama anauliza.
Ndiyo.
Ya kwamba je, ni lazima mwanamke au binti Mkristo kuvaa kitambaa kichwani? Mama anauliza swali nzuri.
Ndiyo.
Kama je, ni lazima mwanamke au binti kuvaa kitambaa kichwani? Na hiyo ni ulizo na tutaijibu kama jinsi ilivyo.
Kwa hiyo nitaomba sana wasikilizaji wetu wawe makini kusikiliza jibu ambayo tutaileta
Ndiyo, ndiyo.
ya hiyo ulizo, kwa sababu kweli mambo hayo yanaleta changamoto katika ulimwengu na katika makanisa ya Kristo.
Ndiyo.
Basi kwa kuijibu ulizo hiyo, tutakwenda kufungua maandiko matakatifu katika Wakorintho wa kwanza sura ya 11,
Ndiyo.
na tutasoma kwa kirefu kidogo. Tutaanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 16. Tusikie namna gani Paulo alisema hapo,
Ndiyo, ndiyo.
na najua ni mahali hapo ambapo mama ametoa hilo ulizo ya kwamba je, ni lazima mwanamke au binti Mkristo kuvaa kufunika kichwa au kuvaa kitambaa au kufunika kichwa? Ya. Mchungaji Matoleo anaweza kutusomea andiko hilo?
Ndiyo, mimi niko tayari.
Ndiyo, karibu kusoma.
Ndiyo, tunaanza.
Ndiyo,
Tunasoma Wakorintho wa kwanza sura yake ya 11 na mstari wa kwanza mpaka 16. Inasema hivi: mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Basi nawasifu kwa sababu mumenikumbuka katika mambo yote, nanyi mumeyashika yale mapokeo vile vile kama nilivyowatolea. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke na kichwa cha mwanamke mwanamume na lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kila mwanamume asalipo au anapohutubu, naye amefunikwa kichwa, yuaibisha kichwa chake. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibishwa kichwa chake. Kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa na afunikwe. 7 anasema hivi: kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa, kwa sababu yeye ni mfano na utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume. Maana mwanamume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanamume. Wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya
ya kumilikiwa.
kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika, walakini si mwanamume pasipo mwanamke, lakini si mwanamke pasipo mwanamume, wala mwanamume pasipo mwanamke katika Bwana. Katika Bwana. 12 nasema, maana kama mwanamke alitoka katika mwanamume, vile vile mwanamume naye huzaliwa na mwanamke. Na vitu vyote asili yake hutoka kwa Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe katika nafsi zenu. Hukumuni ninyi wenyewe katika nafsi zenu. Je, inampendeza mwanamke amombe Mungu asipofunikwa kichwa? Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake? Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi. 16.
Lakini mtu yeyote akitaka kuleta fitina, sisi hatuna desturi kama hiyo wala makanisa ya Mungu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nafikiri kabisa wasikilizaji wetu wanasikia vizuri jinsi mchungaji ametoka kusoma.
Naamini walisikia vizuri sana.
Mimi ninayejibu swali hii ninaitwa mchungaji Apalale Ause Kitenge, ninaishi hapa Denmark. Na kufuatana na swali ya mama ambayo ameuliza, je, ni lazima mwanamke au binti Mkristo kuvaa kitambaa kichwani? Jibu kwanza ni kwamba si lazima. Hilo kwanza ndio jibu kwa kifupi ya kwamba si lazima mwanamke au binti Mkristo kuvaa kitambaa kichwani. Lakini sasa kufuatana na jinsi maandiko yanasema hapa, inaonekana mambo haya yalikuwa katika mila ya watu wa Korinto.
Ndiyo.
Ilikuwa katika mila ya watu wa Korinto. Na katika mila ya Korinto ilikuwa lazima. Katika mila ya Korinto ilikuwa lazima kwa mwanamke ambaye ameolewa. Hapa ndo mnifate vizuri wasikilizaji. Kwa mwanamke ambaye ameolewa ilikuwa ni lazima aonyeshe dalili ya kumilikiwa, ya kuwa anamilikiwa na mwanamume. Na alama hiyo ya kuonyesha kuwa huyu anamilikiwa na mwanamume ilikuwa ni kufunika kichwa chake, kuvaa kitambaa.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Ilikuwa ni kuvaa kitambaa. Katika Korinto ilikuwa ni kuvaa kitambaa.
Ndiyo kabisa.
Lakini mwanamke ambaye haolewi, hana mume au mjane, hakuwa anavaa kitambaa.
Hapana.
Kwa hiyo haikuwa lazima kwake kuvaa kitambaa, kwa sababu yule ambaye hana mume na yule ambaye ni mjane, yeye haamilikiwi,
Amilikiwi bado.
hana mwanamume ambaye anamiliki.
Ana.
Anahitaji apate mwanamume ambaye atammiliki. Na ndio maana Biblia inasema pale juu ya kwamba kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha Kristo ni Mungu, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume.
Ndiyo.
Kwa hiyo Biblia iko inaonyesha kwamba katika Korinto ilikuwa ni aibu mwanamke ambaye anamilikiwa na mwanamume kuonekana iko kichwa wazi, kwa sababu inakuwa ni kama vile anajitangaza kuwa yeye ni kahaba ambaye anahitaji mwanamume, na yeye huku ana mwanamume ambaye anamiliki.
Ndiyo.
Sasa hiyo ilikuwa ni aibu, anaaibisha kichwa chake. Kumbuka hicho kichwa chake ni nani? Yaani anaaibisha mme wake, maana mme wake ndiye kichwa cha mwanamke.
Ndiyo. Ndiyo.
Wasikilizaji, mtusikie vizuri hapa, kwa sababu hili swali linasumbua katika makanisa.
Tafadhali kabisa, tafadhali. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo mwanamke yoyote ambaye ana mume alikuwa ni mtu ambaye anamilikiwa na mwanamume, na akiwa kichwa wazi, ilikuwa inaonekana kuwa huyo anajitangaza kuwa anahitaji mwanaume.
Ndiyo.
Na sasa kama anahitaji mwanaume na yeye ana mwanamume, ina maana anamwaibisha mme wake ambaye ni kichwa chake, kufuatana na wajibu wa maandiko, kufuatana na wajibu wa maandiko.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa binti, kufuatana na swali ya mama, binti haikuwa lazima kwake katika Korinto, binti mwanamke, binti ambaye hajaolewa kufunika kichwa haikuwa lazima,
Hapana.
kwa sababu yule binti amilikiwi na mwanamume, hana mwanamume ambaye amemmiliki, bado anahitaji apate mwanamume atakayemmiliki, apate kichwa.
Amilikiwi. Ndiyo kabisa.
Bado anahitaji apate mwanamume. Kwa hiyo yeye alikuwa si lazima kufunika kichwa, alikuwa anabaki kichwa wazi, kichwa wazi, ilikuwa si lazima kabisa.
Ndiyo.
Na tena hawezi kukuza nywele kuwa ndefu sana,
Hapana.
Kwa sababu huku chini maandiko inasema ya kwamba kama mwanamke hakufunika kichwa chake, lakini akiwa na nywele ndefu, zile nywele ndefu ni nafasi ya vazi.
Mm. Ni kifuniko. Mm.
Hilo vazi ambalo limesemwa hapo ni hicho kitambaa, ni hicho kifuniko cha kichwa.
Mm. Mm.
Maana vazi ni kitu chochote kinachovaliwa kwenye mwili wa mtu.
Ndiyo.
Kitu chochote kinachofunika mwili, kinachovaliwa kwenye mwili ni vazi.
Mm.
Kwa hiyo kama akiwa na nywele ndefu mwanamke ambaye ameolewa, ilikuwa pia ni alama ya kuonyesha kuwa anamilikiwa na mwanamume.
Mm. Mm. Ndiyo.
Lakini akinyoa nywele zake, basi moja kwa moja inaonekana ya kwamba huyu anahitaji mwanamume, haana mwanamume.
Mm. Ndiyo, ndiyo.
Sasa hiyo inakuwa ni alama ya ukahaba.
Mm.
Kwa hiyo makahaba pamoja na wale mabinti ambao bado hawajaolewa
Mm.
ndo walikuwa wanabaki vichwa wazi na kuwa na nywele zilizo fupi kwa wanaume, kwa wanawake.
Ndiyo.
Lakini wale wanawake ambao wameolewa wana waume,
Mm.
ilikuwa inawabidi wafunike vichwa vyao na vitambaa.
Ndiyo.
Na kama akiwa hatafunika kichwa chake, basi lazima awe na nywele nyingi, maana zile nywele nyingi nazo zilihesabika kama kifuniko cha kichwa,
Mm. Ndiyo.
kama vile kitambaa, nafasi ya kitambaa.
Mm.
Kwa hiyo kabisa si lazima, na hiyo ilikuwa ni desturi ya Wayahudi.
Mm.
Kwa nini tunasema ya kwamba si lazima kwa mwanamke katika kanisa mpaka afunike kichwa, wala binti mpaka afunike kichwa?
Mm.
Paulo anasema pale kwenye versi ya 16 nini?
Mm.
Anasema ya kwamba lakini mtu yeyote akitaka kuleta fitina, sisi hatuna desturi kama hiyo, wala makanisa ya Mungu.
Kama na hiyo. Mm. Mm. Mm.
Ina maana hiyo ilikuwa ni desturi ya Korinto,
Mm.
ilikuwa ni desturi ya mji wa Korinto. Lakini sasa kwa Wakristo wote na makanisa mengine ya Mungu hayakuwa na desturi kama hiyo
Mm.
ya mwanamke kufunika kichwa chake.
Mm.
Maana kila taifa linakuwa na mila yake,
Ndiyo.
na katika Biblia pia kuna mambo mengine ambayo yako katika mila za wale watu, na ndio maana inabidi tunaposoma mahali tujue ya kwamba hii kitu kimeandikwa hapa kwa ajili ya nini
Mm. Mm.
na ilikuwa wakati gani na mila ya wale watu ilikuwa aje. Je, kilisemwa kwa ajili yao au kwa ajili ya watu wote?
Mm.
Sasa hapa Paulo anamalizia kuonyesha wazi kabisa kwenye versi ya 16 hii sura 11 wa Korinto wa kwanza ya kwamba sisi hatuna desturi kama hiyo.
Mm.
Ndiyo,
Na hapa na fasi moja anawaambia hata hukumu ninyi wenyewe katika nafsi zenu.
ndiyo.
Je, inapendeza mwanamke amwombe Mungu asipofunikwa kichwa? Mm.
Kwenye hiyo versi ya 12 anasema kwamba wahukumu nafsi zao na ili na kuwauliza kama inapendeza, kwa sababu katika Korinto
Mm. Mm. Mm.
ilikuwa haipendezi mwanamke kuomba wala kuhutubu
Mm. Ndiyo.
asipofunika kichwa.
Mm.
Ataombaje wala kuhutubu wakati anajitangaza kuwa ni kahaba?
Mm.
Naona anajitangaza kuwa ni kahaba, ataombaje?
Ndiyo. Mm.
Kwa sababu katika Korinto ilikuwa ni desturi ya kwamba mwanamke asipofunika kichwa ni kahaba,
Kivipi tu? Mm. Ni kahaba ndiyo.
lakini desturi hiyo haikuwa kwa mabinti,
Hapana.
ilikuwa kwa wanawake ambao wanaolewa, ambao wanamilikiwa, ambao wanamilikiwa na wanaume.
Mm. Mm.
Kwa hiyo haikuwa inabidi mwanamke ambaye ana mume kuomba kichwa wazi, kwa sababu anaonyesha ya kwamba anahitaji mwanamume na yeye iko na mwanaume mwingine.
Ndiyo.
Na kama mwanamke anahitaji mwanamume na iko na mwanaume mwingine, na maana ni ukahaba anataka kufanya, ni ukahaba anataka kufanya.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo jibu ni kwamba kwa makanisa sio lazima, maana ilikuwa ni desturi ya Korinto.
Ndiyo, ndiyo. Mm.
Na ilikuwa ni kwa watu ambao wameolewa, ambao wamemilikiwa, lakini haikuwa kwa mabinti.
Hapana.
Mabinti walibidi wakae vichwa wazi au wajane wakae vichwa wazi kwa sababu hawana wanaume, hawamilikiwi.
Mm.
Hawamilikiwi.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndugu aliyeuliza, mama aliyeuliza asisahau sana kushikilia verse ya 16.
Acha tena tuisome.
Ndiyo.
Verse 16 inasema hivi, na hapo inaonekana anamalizia kwa kuongea kuhusu nywele, kuhusu kuvaa kitambaa.
Ndiyo.
Inasema hivi 16, lakini mtu yeyote akitaka kuleta fitina, sisi hatuna desturi kama hiyo wala makanisa ya Mungu.
Amen.
Ndiyo.
Unasikia Paulo anasema ya kwamba wao au sisi hatuna hiyo desturi, wala makanisa ya Mungu hayana desturi kama hiyo.
Hapana.
Lakini katika Korinto hiyo desturi ilikuwa
Ndiyo.
na ilibidi kuitii.
Ndiyo.
Kwa sababu yule mwanamke ambaye hakutii hiyo, basi ilikuwa anamwaibisha mmewe ambaye ni kichwa chake, maana amemilikiwa.
Ndiyo.
Kwa hiyo hiyo ndio jibu sahihi kabisa ya swali hilo la mama. Kama ni binti astahili kuvaa kitambaa
Hapana.
kwa sababu hajamilikiwa.
Hajamilikiwa.
Na kama ni mtu ambaye ameolewa, akitaka anaweza kuvaa au akitaka hawezi kuvaa, maana hiyo desturi hatuna nayo, ndivyo jinsi Paulo anasema.
Ndiyo. Hatuna nayo, ndiyo.
Lakini mtu anaweza kujichagulia kufuata desturi. Sio vibaya kuvaa kitambaa,
Sio vibaya, hapana.
sio dhambi, na sio dhambi kutokuvaa kitambaa.
Sio hapana.
Na sio dhambi kutokuvaa kitambaa. Nafikiri inaeleweka.
Ninaamini hata ndiyo, ninaamini inaeleweka.
Ndio. Na ikiwa kama msikilizaji hakuelewa vizuri, basi anaweza kuuliza tena ili tuchambue kwa kirefu,
Ndiyo, ndiyo.
na kama itabidi tulete na maandiko mengine ya kusindikiza, basi tutaleta kufuatana jinsi wasikilizaji watakavyokuwa wamesikia.
Yeah, huwa tu wa tunawatolea hii tunatoa tu kidogo tu kwa kujibu hii ulizo ililoulizwa. Ndiyo, kama itatubidi siku nyingine kutoa fundisho yenyewe ndefu inayohusu mambo kama na hii, Mungu akisaidia tunaweza huko mbele.
Ndio,
Mungu akisaidia. Safi kabisa, nashukuru, nashukuru, nashukuru tena kwa kutusaidia kuelewa mambo ya Mungu.
asante sana.
Na Mungu akuzidishie sana.
Na mimi ninashukuru sana, na ninashukuru sana wasikilizaji wote, na endeleeni kujipa moyo kuuliza maswali yoyote yale ambayo yanaweza kuwa yanachanganya watu katika maandiko. Na Mungu ninaamini atatusaidia ili tutoe majibu.
Ndiyo.